In their own environment.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC inachunguza madai ya ukiukaji wa sheria za ununuzi na wizi wa fedha za umma unaohusisha malipo ya shilingi bilioni 2.6 katika ujenzi wa miradi mikuu sita katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Jaramogi Oginga Odinga. Akizungumza na wanahabari katika eneo bunge la Ugenya, kaunti ya Siaya, ambako maafisa wakuu wa EACC walihudhuria ibada ya mazishi ya marehemu Mama Joyce Oginde, mamake mwenyekiti wa EACC Daktari David Oginde, msemaji wa tume ya EACC Eric Ngumbi alisema kuwa mpango wa kukiandaa chuo kikuu ulihusisha viongozi sita wa chuo kikuu akiwemo aliyekuwa naibu chansela na naibu wake. Ngumbi aliendelea kufichua kuwa tume imeanzisha uchunguzi mpya katika chuo kikuu kufuatia madai kuwa maafisa waandamizi wa vyuo vikuu walipokea rushwa ili kufanikisha mahafali ya zaidi ya 200 kufuzu shahada licha ya kutoupita mtihani.
As EACC, we have seen big scandals that we follow of people who are very respectable when you see them, when you know them. Some files that come to us, you just get amazed. You say, you mean even so and so.
This is, let me call it a new scandal in Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. In a similar version to what happened in Moi University, university officials allegedly colluded with consultants and contractors to defraud Jaramogi University of money amounting to 2.6 billion Kenya shillings, and that is in the implementation of 6 capital projects in the university.
Mshukiwa anayefahamika kama Elias Njeru.